Roho Mbaya jamani aache. Na kweli mimi nimezisikia hizo kitu, ni watu wengi sana wanasema Nandy na Roho Mbaya, Nandy na Roho Mbaya. Maana lisemwalo lipo.
Kama alipo linakuja.
Linakuja baba. Watu wanaosema hivyo wameshakuwa naye karibu, kwa wameshajua ana roho mbaya. Uhusiano ni wa kawaida tu, yani so uhusiano hivyo hawezi kuwa tena mtu wangu wa karibu kama ilivyokuwa zamani, labda niseme.
Maana yako ni kwamba mafanikio huwa yanakatisha urafiki.
Mara mwisho nimekutana na Nandy kwenye msiba wa Mzee Mkapa pale Taifa, ndo mara mwisho nimekutana naye. Ila kiukweli sasa hivi hatuna huo ukaribu. Pengine ni sawa, mimi labda inawezekana ni kitu ni sawa kwa sababu unajua ameshakuwa mtu fulani hivi kwenye, unajua kwa lazima sasa hivi awe na watu fulani hivi ambao
Hawakatai kina Mariana.
kina maana tukatae. Yaani labda niseme hivi, kwa zamani ambavyo mimi nilikuwa namjua Nandy, alikuwa ni mtu poa tu. Yaani kama mpaka niliweza kuwa naye karibu, basi alikuwa ni mtu ambaye yuko poa tu, tulikuwa tuna sometimes tunatoka, tuna enjoy hivyo hivyo hivyo.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bana, mambo vipi? Karibu tena kwenye time nyingine ya Chocho ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa unakutana na exclusive interview ambazo zinahusu entertainment ya Tanzania. Leo bwana, tunafika mpaka Tanzania House of Talent. Tunakutana na Mariana, anaona raha. Raha zipi anaziona mtoto wa kike? Twenzetu ukazisikie. Mimi naitwa Isco Mswazi. Mariana, mambo fresh?
Poa. Niko fresh Isco.
Uko fresh, ndio maana unaona raha. Raha zipi?
Yes, raha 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 za mapenzi, raha za kila kitu, mapenzi zaidi.
Wewe unaona raha wakati siku hizi story tunaona tu watu wanasema da bwana, siku hizi mapenzi mapenzi mieyusho. Wewe unaonaje raha kwa mfano?
Meusho kwao, unajua kila mtu ni vile alivyokuwa na mtu wake. Mimi na mtu wangu tuna raha, ndio maana nikasema raha. Hey, lakini ma stress mambo manini hapo kwenye mahusiano, lakini inategemea wewe na mtu wako mkoje. Ila mimi kwangu raha kwa kweli.
Wewe raha.
Mimi ni raha sana.
Inawezekana sasa hivi una raha ndio unatuambia, lakini kipindi ambacho huna raha kwa nini kutuambia? Kuna kipindi ambacho una kumbukumbu kwamba lini ulipitia kwenye kipindi ambacho sio cha raha na sasa hivi uko kwenye raha.
Yeah, hivyo vipindi vipo kwenye mahusiano. Nishapitia mwezi kama watatu hivi. Nilipitia kipindi kigumu kidogo kusema kweli.
Ilikuwaje?
Boy wangu alikuwa kama anataka kuanza kuchepuka, ila nikamtuliza, nikamwambia wewe baki nje ya kutulia hapa kwanza.
Akatulia.
Katulia, lakini sasa hivi tuko poa, tuna raha, tunafurahia.
Mariana, unahisi ni kwa nini watu wengi kwenye mahusiano wamekuwa hawana raha kama wewe ulivyo na raha?
Ni matatizo tu hapa na pale. Unajua mahusiano kama mahusiano, unajua mnakuwa ni mko watu wawili. Unajua kila mtu ana mapungufu yake, kila mtu ana hivyo. Kwa hiyo kuna muda tu ndio hivyo unaweza kushangaa mwanamke au mwanaume ana mapungufu yake. Kwa hiyo ni lazima tu kunatokeaga hizo vitu sababu ni binadamu, so malaika wala wanaodate ni binadamu. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinatokeaga kiukweli. Lakini kama mkifanikiwa kuwa na raha, si raha sana. Yeah, lakini hizo kitu zipo. Mambo ni mengi sana kwenye mahusiano.
Sawa Mariana, nikitazama project yako ya Raha ambayo umeiachia audio pamoja na video, naona ni project ambayo ni kubwa na imekusogeza sehemu kwa kweli. Unapoona project ya Raha jinsi ambavyo inakwenda na safari yako ya muziki, kipi ambacho unakiona kwenye safari yako ya muziki?
Yaani na kwanza nashukuru Mungu kwa hii hatua ambayo nazidi kuifikia. Najiona mbali sana Isco, najiona mbali sana kabisa, kwa sababu nilipotoka na nilipo ni tofauti. Kwa naamini, yani naamini kabisa kufikia huko mpaka mwakani huko, Mungu akijalia, nitakuwa at least nimekuwa sehemu ambayo nilikuwa naitarajia, hata kwa 50%, hata 70, hata 90. Yeah. Kwa hiyo naamini hivyo kwa sababu ni mtu ambaye napambana sana na nina juhudi sana kwenye kazi zangu na napambana mwenyewe. Sina mtu ambaye bana nasema na management, no. Niko mwenyewe, nafanya kila kitu mwenyewe. So naamini kama naweza kufanya mwenyewe hivi na nikaonekana, basi naamini nitafika mbali. Yeah, sure.
Sawa, mtu anayetuangalia sasa hivi anaweza akajiuliza kwamba umesema unapambana mwenyewe, huna management na nini, lakini pia upo Tanzania House of Talent THT. Labda mtu anaweza akawa haelewi kwamba unapokuwa THT ni kwamba mipango ya projects, videos na nini, hakuna watu ambao wana labda THT hawasimamii wao, au ipoje system ya THT?
THT ni familia cha kwanza. Mi labda nianze mbali kidogo. THT ni mimi niseme kwanza nimeanza THT rasmi 2017 na mtu ambaye alinipeleka pale ni Nandy. Sababu Nandy ni mtu ambaye mimi before tumeshaishi, tumesha hustle pamoja. So siku hiyo tukachekiana, akanambia kwa nini usije THT ukajaribu, huwezi kujua itakuwaje. Nikamwambia sawa. Tukapanga siku, akanipeleka mpaka pale, akanikutanisha na Bosi Rugemutahaba, rest in peace. Basi bosi akanipokea, akaambia bosi huyu ni rafiki yangu, so anataka kufanya kazi. Akaambia sawa. Kweli tukaanza yale mazoezi kama wana THT, tunakuwa tuna mazoezi yetu pale ya sauti nini hivyo hivyo. So bosi alikuwa ni mtu ambaye ana utaratibu wake wa kumtoa msanii kumpeleka sokoni, kwa sababu pale wasanii ni wengi, unanielewa. Na katika wasanii ambao walibahatika kutolewa kuna Jolie, kuna Benson, kuna Jay Melody. So pengine baada ya hao wangefuata Mariana, unanielewa. Lakini na niseme tu kwamba labda haikuwa kwa kipindi hicho, haikutakiwa iwe hivyo. So sasa nije kwenye swali lako ulioniuliza kwamba kwa kipindi kile pengine angekuwepo Bosi Ruge, kwa sababu ndo mtu ambaye alikuwa anasimamia vitu vyote, labda ningesema ningeweza kupata support. Lakini kama mnavyojua sasa hivi bosi ni marehemu, so THT bado haijarudi kama THT, kusimama kama THT. Kwa hiyo sisi bado tunabaki kuwa familia, unaelewa? Support zinakuwepo tu zile ndogo ndogo, ndo kama hivyo, unajua connection kwamba una huyu mtu umefanya ngoma, unamcheki, baba mwana familia THT, kuna hili na hii bro, hivi na hivi hizo, lakini kwamba wasimamie project yako nzima kama THT bado kwa sasa hivi haiwezi kufanya hivyo kwa sababu haijasimama bado vizuri. Ndo ipo kwenye mipango tena ya kurudi kuwa THT kama zamani. Yes.
Sawa, hapo tumekuelewa sasa kwamba Bosi Ruge angekuwepo, kwamba anasema sasa this time Mariana anakwenda sokoni, angeweza kusimamia kila kitu. Lakini kukosekana kwa Bosi Ruge kimefanya wewe mwenyewe uhaso kivyako sasa. Sawa. Kwenye familia ya THT wakati Bosi Ruge ameondoka, stories zikawa ni nyingi bwana. This time watu wakawa kwenye mitandao na nini wanahusisha kwamba THT ishakufa bwana, Ruge si hayupo na nini. Ukikutana na comment za aina hiyo, binafsi unazichukuliaje kama mwana THT?
Hizo comments nimekutana nazo nyingi sana na nilikuwa tu nikiziangalia nasema dai ni hawa watu hawa wanapenda kuhukumu, kuongea tu vitu ambavyo hawavijui. Sawa, THT ilikuwa ni Bosi Ruge, lakini sio kwamba eti Bosi Ruge alivyokufa basi THT inakufa, no. Kwanza Bosi Ruge ameacha vichwa vingi sana pale THT. Yaani kuna watu wana vichwa, kuna watu wana mipango, kuna dada anaitwa Ray Jones, nafikiri unamjua. Kuna watu wengi. Kwa hiyo nafikiri ni kwamba tu time haijafika, tunajipanga bado, lakini THT bado ni brand kubwa sana, ni brand kubwa ambayo haiwezi kufa, ipo japo bosi amekufa, lakini bado ameacha watu ambao wanaweza wakaiendeleza na ikawa kubwa hata zaidi alivyokuwa Bosi Ruge. Kwa hiyo nafikiri watu wasiongee tu vitu ambavyo havijui, ni bado tu time haijafika ya kusasa tuseme THT rasmi inarudi, lakini ipo, iko Mikocheni. Yaani tuna eneo letu kabisa ni kubwa na ni nzuri Mikocheni kule karibia na Clouds. Ila sasa bado haijaanza kufanya kazi kama THT kama zamani, kwanza kupokea wasanii labda hivyo hivyo, no bado. Lakini THT jamani haiwezi kufa.
Waiache.
Waiache kama ilivyo. Yaani ni brand kubwa sana. Ukizungumzia THT ni brand kubwa sana.
Sawa. Kile ambacho Mariana amekishika kutoka kwa marehemu Rugemutahaba na ataendelea kukiishi ndani yake ni kipi?
Uvumilivu, yani kufanya kazi kwa bidii. Bosi alikuwa anatufundisha sana hivyo vitu. Fanyeni kazi kwa bidii, kuweni wavumilivu. Ukiamua kufanya mziki, ufanye mziki afu upende. Usifanye tu mziki kwamba eti nafanya mziki biashara. No, upende kwanza mziki. I love your music. Afu sasa nafanya kama biashara. So nimejifunza, yani kuna vitu bado vinaishi kwenye maisha yangu na naviishi ambavyo bosi alikuwa anatufundisha. Yani mtu ambaye unajua alikuwa genius sana. Kwa kuna muda alikuwa atupaga nafasi tunakaa naye, tunafanya kikao tu, anaongea na watoto wake. Vitu vingi sana Isco ambavyo navikumbuka mpaka leo na naamini nikivisimamia hivyo, aisee, mbona nitafika tu.
Tafika.
Nitafika bwana.
Sawa, kwenye kufika kwenye mikono ya Bosi Ruge, Mariana alipitishwa na alipelekwa na Nandy. Sawa. Relationship ya kwako na Nandy kutoka kwenye kipindi hicho ambacho naamini Nandy pia alikuwa bado sio Nandy huyo ambaye tunamuona kwa sasa hivi. Labda Nandy ile sehemu ambayo kwa sasa yupo na wewe sehemu ambayo upo, uhusiano wenu kama ambavyo alikushika mkono upoje kwa sasa hivi?
Uhusiano ni wa kawaida tu, yani So uhusiano hivyo hawezi kuwa tena mtu wangu wa karibu kama ilivyokuwa zamani, labda niseme.
Maana yako ni kwamba mafanikio huwa yanakatisha urafiki. Mafanikio huwa yanakatisha urafiki.
Sio kwa watu, inategemea tu na wewe tabia yako, ila sidhani. Mimi sidhani, lakini niseme tu kwamba hatuna ukaribu huo. Na nakumbuka mara mwisho nimekutana na Nandy kwenye msiba wa Mzee Mkapa pale Taifa, ndo mara mwisho nimekutana naye. Ila kiukweli sasa hivi hatuna huo ukaribu. Pengine ni sawa, mimi labda inawezekana ni kitu ni sawa kwa sababu unajua ameshakuwa mtu fulani hivi kwenye, unajua kwa lazima sasa hivi awe na watu fulani hivi ambao
Hawakatai kina Mariana.
kina maana tukatae, mimi sijui bwana, siwezi kumsemea, labda yuko busy, unajua. Sio kitu kibaya, hem tuishi tu afu tuone itavyokuwa.
Tuishi alafu tuone itakavyokuwa. Hapa katikati bado kulikuwa na kelele nyingi sana hususan kwenye mitandao ya kijamii, na baadhi ya watu maarufu ambao ni wasanii pia walikuwa wakimzungumzia Nandy kuwa Nandy ni mtu ambaye ana roho mbaya na ana choyo cha mafanikio kwa wenzake. Umefanikiwa kuishi na Nandy na umemfahamu kwenye kipindi fulani. Hizi story ambazo zinazungumziwa, wewe ambaye unamfahamu Nandy kwa kweli, yupo hivyo ambavyo watu wanazungumza?
Yaani labda niseme hivi, kwa zamani ambavyo mimi nilikuwa namjua Nandy, alikuwa ni mtu poa tu. Yaani kama mpaka niliweza kuwa naye karibu, basi alikuwa ni mtu ambaye yuko poa tu, tulikuwa tuna sometimes tunatoka, tuna enjoy hivyo hivyo hivyo. Sasa kwa sasa hivi sijui, inawezekana kwa sababu mimi siko naye tena karibu sasa hivi. Kwa hiyo siwezi kujua sasa hivi amebadilika amekuwa vipi, labda inawezekana kweli ana hiyo roho mbaya kwa sababu mimi lakini sasa kama ana roho mbaya mimi angenipeleka kwa Bosi Ruge. Jamani, mimi yaani hapo sasa nitashindwa kuiongelea hiyo ya roho mbaya, lakini pengine huyo mtu watu wanaosema hivyo wameshakuwa naye karibu, kwa wameshajua ana roho mbaya pengine. Lakini mimi kwa jinsi nilivyokuwa namjua zamani hakuwa na roho mbaya. Labda kama alikuwa nayo, labda alikuwa ana fake, labda aonyeshi, unajua. Lakini nilivyomjua mimi hakuwa na roho mbaya. So kama watu sasa hivi wanamuona ana roho mbaya, basi ndio hivyo. Sometimes unajua ukifanikiwa bwana, kuna vitu tu unajua, hivyo bwana Isco bwana. Da.
Inawezekana ni watu tu pia michongo yao kwa sababu ya mafanikio yake.
Mi yani unajua vitu vyote vinawezekana. Unajua yani maisha, unajua sometimes kuna ndio hivyo. Labda huyo mtu anayemwongelea maybe labda anaye ana chuki naye, au labda huyo mtu labda kweli nenda na roho mbaya, labda kuna kitu kamfanyia kibaya cha kuonyesha na roho mbaya. Na kweli mimi nimezisikia hizo kitu, ni watu wengi sana wanasema nenda na roho mbaya, nenda na roho mbaya. Ila nitashindwa kuiongelea kwa sababu sasa hivi ameshakuwa ni mtu ambaye sio maisha ambayo mimi nilikuwa namjua zamani. Zamani nilikuwa namjua alikuwa ni mtu poa tu. Sasa hivi kwa sababu sijapata muda kukaa naye, inawezekana kweli ana roho mbaya. Maana lisemwalo lipo.
Kama alipo linakuja.
Linakuja baba. Kwa hiyo mimi sasa siwezi kuiongelea sana hii ya sasa hivi kwa sababu sijakaa naye, yani sija. Na sana sana at least nilikuwa niko naye kipindi kile Bosi Ruge kabla hajafa THT, angalau nilikuwa namuonaona. Lakini sasa hivi sasa ndo sija hata kukaa naye, sijakaa naye. Kwa hiyo siwezi kujua. Ila kama ana roho mbaya jamani aache. Haya maisha tu. Ila kama pia hana roho mbaya, huyo mtu aliyosema ana roho mbaya asifanye hivyo. Sio vizuri, usimsemee mtu kitu hivyo hivyo, yani jamani, hey, tuishie hapo.
Sawa Mariana, mbali na Nandy kukupeleka kwa Bosi Ruge, kumbukumbu ambayo imebaki ambayo unayo pia kati yako na Nandy ni ipi?
Kumbukumbu kati yangu mimi na Nandy.
Kwenye hustling zenu tu, yani kikao sometime unaweza kuja
Kwenye hustling. Nakumbuka kuna siku tulitoka, alinipigia simu akaniambia, hustle ni nyingi. No, so hiyo kuna moja hiyo akatupa kwa Dully Sykes. Siku hiyo tumetoka pale na Daddy Dully. Daddy akawa ameenda kununua vifaa hivi fulani Kariakoo. Umeelewa? Akachukua vifaa Kariakoo pale, tukapanda kwenye gari tukawa tunarudi. Siku hiyo akampitia pale kwa Lama, producer Lama. Sasa sisi tukawa tupo kwenye gari. Basi nakumbuka tulikuwa tunapiga story na Nandy, ananiambia, yani nakwambia shoga yangu hii, yani sisi tutatoka tu. Unajua sisi ni wazuri. Sisi tutatoka tu kwenye huu muziki. Tena nakwambia ni hapa tunatakiwa tupate pate yale mafuta yale mazuri tung'ae. Yaani wewe amini hiyo kitu nakumbuka ghafla nasema dai Nandy kweli.
Nandy huyu.
Nandy wewe. Yaani unajua yaani mwenyewe kama anakumbuka vizuri sana. Sio kwenye gari la Daddy Dully tunaongeza kitu. Tutatoka tu, tutatoka hivyo ya. Kwa hiyo tulikuwa tunajipa moyo tutatoka, lakini nashukuru Mungu ametangulia.
Lakini kama mimi pia ni mpambanaji na mimi nafuata, niko nyuma yake. Yeah.
Sawa. Mkongwe Dully Sykes, kwa nini mnamuita Daddy Dully?
Yule ni daddy, yule daddy wa kila msanii yule bwana. Na sisi alikuwa ni sisi tulikuwa kama watoto zake. Sababu tulikuwa tunamsumbua. Mimi ndio nilikuwa namsumbua sana daddy Dully. Kwa hiyo kuna mtu tulikuwa tunamsumbua sumbua. Kwa hiyo ndio tukawa tunapenda daddy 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 daddy. Alikuwa anatulea. Alikuwa anatulea.
Sawa, Mariana, kwenye maisha ya kawaida nataka kujua huwa ni vitu gani ambavyo havikupendezei ukiviona kwa mtoto wa kike, aidha awe ni rafiki yako au tu hata ufahamiani naye, lakini kuna tabia ukiziona kwa mtoto wa kike mwenzako huwa huzipendi.
Umbea umbea au kujifanya mtu anajua kila kitu afu hata hajui. Unajua kuna mtu unakutana naye tu ile pap, anajikuta ni yeye kila kitu anakijua, ni ujuaji mwingi. Mimi sipendagi sana mtu mjuaji sana. Kuna mtu tunakuangalia afu da nakuonea huruma. Afu pia mtu mbea mbea, mnafiki, wanafiki, wanafiki siko siwapendi. Yaani mimi ukishakuwa mnafiki afu mimi nina macho ya kumjua huyu mnafiki. Yaani mimi nikiongea na mtu tunajua hii namba hii sio hii. Hii sio kabisa. Yaani nakukataa kabisa. Kwa yani sipendi watu wa hivyo, wanafiki, wambea na wajuaji. Ujuaji sipendi sana mtu mjuaji afu ajui. Yaani bora uwe mjuaji afu unajua. Unakuwa mjuaji afu hujui. Afu tunakuchora tu, yani hujui afu tunakuchora. See.
Mjuaji alafu hujui.
Afu hujui. Oh yeah. So poa kabisa.
Kwa watoto wa kiume huwa ni tabia zipi ambazo unaziona kwa watoto wa kiume huwa huzipendi? Sio lazima kwamba mtu ambaye upo na mahusiano naye, yani wanaume wote tu kwa ujumla.
Mimi wanaume kuna muda napenda mwanaume ambaye ni mcheshi, mchangamfu, lakini sipendi mwanaume ambaye ana talk talk too much. Yani kuna muda ana talk mpaka vitu vingine vinakera, unaona sasa imezidi bro. Ila napenda wanaume ambao wako wacheshi, wachangamfu, lakini isiwe too much. Yeah, alafu pia napenda sipendi mwanaume ambaye, unajua kuna wanaume ambea pia. Kuna wanaume wa tabia za kike, yani mwanaume mbea, yani huyo hatari pia sipendi. Sipendi. Kwa sababu mwanaume bwana, hamjaumbwaga hivyo, wanaume wamsikia watu fulani hivi, unajua. Sasa mwanaume ukiwa mbea mbea bwana, da, sio poa.
Inakuwa sio poa.
Inakuwa sio poa.
Kwenye mahusiano ni aina gani ya mwanaume ambaye huwezi kudate naye hata aweje?
Mwanaume, yaani mimi mwanaume mwongeaji sana sipendi. Unajua mimi na mood. Mimi kuna muda na mood, yani kuna muda sijui nisemeje, ila nafikiri mwanaume ambaye anaongea sana sipendi. Napenda tu mwanaume ambaye yuko katikati, yani kuna muda anaongea afu awe romantic.
Fulani.
Mtu fulani hivi, yani mkikaa unaona yani nimekaa na baby. Nimekaa na baby, sisi nimekaa na mwanaume yani. So mwanaume muda wote kwa pa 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 pa, Sasa mimi mood zangu kuna muda ni mbaya yani, kwa yani naweza tu nikakwambia bwana sikia. Tuishie tu hapa. Mimi siwezi. Yeah.
Sawa, Mariana, safari yako ya raha nimeona ni nzuri sana. Project inaenda audio, video pia naona TV station mbalimbali inachezwa na nini. Kipi sasa ambacho kinakuonyesha, yani safari yako ya muziki inakuambia sasa kipi ukifanye kwa sasa hivi, yani mashabiki na nani na sisi tutegemee nini baada ya raha?
Mtegemee mambo makubwa sana. Ya Mungu tu atupe uhai, atupe maisha mazuri, lakini mtegemee mambo makubwa makubwa sana kwa sababu mimi ni mtu ambaye mimi nimeanza muziki muda sana Isco. Ukiachana na toka nilipoanza THT before, pia mimi nimeshahaswa na wasanii wakubwa Darasa, mimi nishahaswa naye. Enzi hizo anafanya zile nyimbo, ana hit song ya Sikati Tamani Shika Mkono. Dogo Janja ananijua vizuri mpaka masikio nakutana naye THT, ananiambia sema Mariana mpaka leo hujatoka. Unatakiwa utoke. Unajua Darasa nishafanya naye nyimbo inaitwa Shida. So muziki nauelewa, nipo kwenye game long time. Kwa ni vile tu time yangu ilikuwa haijafika, lakini nafikiri time sasa ndio inafika na itafika, itafika, itafika. Kwa watu tu wakae mkao wa kula, waendelee kunifuatilia, waendelee wanifollow Instagram, wanifuatilie kwenye account zangu za YouTube, wa view nyimbo zangu, wa subscribe. Mambo ni mengi sana, mazuri tu. Yep, yeah.
Yule ambaye anaweza akawa hafahamu kirahisi jinsi gani anaweza kaenda Instagram na YouTube.
Instagram natumia Mariana underscore zinakuwa 2 TZ. Facebook ni Mariana TZ 2. Alafu YouTube ni Mariana TZ pia. Akija pale tu ana subscribe, afu anaanza kuangalia kazi zangu. I said I enjoy tu sana. Ata enjoy sana. Ina hata jutia ile bando lake kabisa yani.
Sawa, unaweza ukaenjoy naye tena kidogo pia, naona raha.
Niwaimbie raha kidogo. Moyo usharidhia wazi ulipogonga hodi ndani kuingia.
Umeteka hisia, ya nini kulipa kodi bure bure na kupatia. Asa baby, tuanze safari, mimi na wewe mwenzako, nishazima gari, usichelewe. Asa baby, tuanze safari, mimi na wewe mwenzako, nishazima gari, usichelewe.
Naona raha.
Hey, wewe naona raha. Ah, wote wote wote.
Hatari, hatari.
Naona raha. Yeah, vitu kama hivyo.
Sawa Mariana bwana, nakushukuru kwa time yako, lakini pia kila la heri kwenye safari yako ya muziki.
Thank you sana Isco, thank you, thank you. Asante kwa support yako pia. Wewe pia ni mtu muhimu sana kwangu. So thank you sana kwa yote. Asante sana.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.